Mheshimiwa Rais, tunakushukuru vile ulituambia Mheshimiwa Rais, na nataka nikubaliane na Mheshimiwa Mburu Kahangara vile nimesema pale Nyambari wakati tulikuwa hapa Limuru siku ya Economic Forum ya Kiambu, ulituambia hawa watu wa hii soko hawataitwa soko mjinga tena. Sasa imekuwa soko biashara, soko biashara, soko biashara, ili pesa irudi mfukoni vile rais alituahidi. And Your Excellency, as you told us, the manifesto that we sold to the people of Kiambu was not a piece of paper, neither was it a newspaper for reading. It was a plan that was well thought and a plan that you meant to implement. We thank you, Your Excellency, that today you are implementing the manifesto that you sold to the people of Kiambu. Hii ni baadhi ya soko ambazo karibu 30, Your Excellency, ambazo ulituelezea. Lakini ukiangalia hii soko ni catchment kutoka Nyandarua na Rift yote. Hapa tunakuomba miaka ya baadaye utusaidie tupate a wholesale market, ile marikiti iko Nairobi tuhamishie hapa hapa Kinale. Kana tiguo andũ aitũ? La mwisho, Your Excellency, nataka nikuambie usiwe na wasiwasi na sisi watu wa Kiambu, sisi wote tuko 100% nyuma ya serikali yako kwa UDA. Kweli si kweli, watu wa Kinale? Twĩ thutha wa mũthuri ũyũ nĩ tũkũmũnyitĩrĩra. Ndio maana Mheshimiwa Rais, hata wakati ulileta mswada wa housing, vile tulikuahidi, sisi mpango wa housing we are in it 101%. Wale walikuwa nasema Kiambu ati mashamba yanaibiwa, tunataka leo wajue miradi ya housing kutoka Ruiru mpaka Kikuyu, Kabete, hata hapa Lari, miradi ya housing itaendelea. And Your Excellency, in conclusion, because the court did advise what they advised us, I want to confirm to you, Your Excellency, tomorrow the National Assembly shall consider the Affordable Housing Bill and we shall pass it to ensure that we conform with what the court said so that we continue with the agenda of housing that is creating millions of jobs kwa hawa vijana wa Kiambu. Mheshimiwa Rais, hawa vijana wa Kiambu ajira wako na haja nayo, na ile ajira wako na haja nayo, Mheshimiwa Rais, niyo umetupangia kwa housing na kwa hizi soko. Kwa hivyo usiwe na wasiwasi, siasa tutajipanga. Kwa gavana nimwambie tutamheshimu na tunaheshimu gavana wetu, na tunaheshimu gavana, tunaheshimu wabunge na tunaheshimu seneta wetu na pia MCAs wetu. Tuliongea chini ya uongozi wa Deputy President na tukakubaliana hawa MCAs wetu wa Kiambu wote, kila MCA kwa ward yake apewe Ward Development Fund ili aweze kutekeleza kazi ya maendeleo kwa ward yake. Hayo mambo tukiongea, rais, na ni vizuri niseme sababu mimi rais huwa nasema ukweli vile ulivyo. Kuheshimu gavana ni afanye kazi yake, na mahali makosa iko tutaita makosa. Kama hospitali hakuna dawa, tutasema hakuna dawa. Niguo kana tiguo? Twaragie makana tutikarie? Riu niĩ njuge niĩ ma no ngũthiĩ na mbere na kwaria na ni, mimi Mheshimiwa Rais sitaki kiti ingine yoyote. Ile kazi umenipea majority leader na mbunge wa Kiambu inanitosha, lakini kazi ya kuhakikisha our plan Kiambu County imefanyika, nitahakikisha imefanyika kutoka kwa MCA, kwa MP, senator mpaka kwa governor bila kuogopa mtu yeyote. To niĩ ndiendagĩrio guoya niĩ. Kana nĩ mũrona ta ingĩgũra guoya? No ngũre guoya niĩ? Rĩu niĩ ũcio ndikagũra. Thank you.